Mpo mwenzangu. Kuna siku yenye tulikuwa tunazungumzia weka mwanaume kwenye chupa. Nikasema hizo chupa zipo zinauziwa, lakini we kama una uwezo unaweza ukajitafutia chupa ya kawaida. Sasa chupa zenye nilikuwa naimaanisha ndio hizi. Kuna madawa, kuna miti, unaona kuna mayai mawili ndani, unamuweka kwenye chupa, unaweka kwa mlango wako, wengine wanachimba, unaweka ndani kulingana kiki. Sasa hizi unaona kuna miti ndani, hataweza akatoka. Namweka ndani ya miti, kuna miti ndani ukiwa unaiangalia vizuri. Sijui kesho niwaoneshe ikiwa asubuhi, ndani kuna miti, hmm? Sasa hiyo miti unamweka katikati ya miti, ikiwa ni biashara hii chupa unaweka miti yako ya biashara, kama haswa nazifanyia wale ambao wanajenga mahoteli, wanajenga hotel, ikimaanisha hotel inakuwa flat, hizi nyumba za flat au beach, moro. Sasa nyumba ikiwa naanza msingi, wanaanza msingi au umeshajenga umeshamaliza, nitakwambia nitafutie kama pale nje penye walichimba septic, karibu hapo na septic ndo nakuwekea hii chupa yangu nakuwa ya biashara. Unatengeneza pesa Januari to Januari, Februari to Februari, March to March, April to April. Mnaziona nina nyingi sana. Hii kuna yai moja hivi. Hii nayo ina mayai mawili, lakini unaona ziko tofauti. Kwa unaangalia viungo ambavyo viko ndani. Naziona wenzangu. Sasa watu wa biashara unachukua unaweka kwako, ukiwa unapata mali, pengine mali naweza nikakuwekea mali nikakugangia mali yako nikaiweka kwenye chupa. Pesa yako haiwezi karudi nyuma, wenye unapeana na madeni mpaka wakulipe. Watu wanao mnao pia madeni bila kulipa, hao ndo wanarudisha sana watu nyuma. Unanielewa vizuri? Chupa zangu hizo ndio chupa nilikuwa naimaanisha kitambo. Niyo mlisikia chupa bwana kumweka chupa. Sasa utamwekaje bila kumweka katikati ya miti? Hmm? Miti unaiona hapa, hii ni miti yetu. Mpa wenzangu, bwana mweka kwenye mti, lakini wanaoweka kwenye miti ndio wale ambao wana pesa. Sana sana wamama wa nyumbani mnalia sana, unakuta Slay Queen amechukua bwana wako, unajiuliza kwa kweli, mbona bwana amempenda nini? Havai vizuri, mapaja nje, mgongo nje, kundi lake nje, lakini wewe unavaa vizuri Muislamu, lakini mwanaume akakimbia na mtu sijui nimuite mkafiri. Lakini ukiwa huko hujui huyo msichana haswa Slay Queen au wasichana wa mitandao tandao, wasichana wa mijini mijini, au wasichana waelewaji, wana akili nyingi. Nyie wa mama watoto mnatoka na bwana mbali, mnanunua manyumba, mnanunua mashamba, lakini we ukute Slay Queen wamemnunulia gari la 300,000 ya milioni 300 ya Tanzania, milioni 300 ya Uganda, milioni 20 ya Kenya. Na wewe huko nyumbani gari lenye unaendesha ni la milioni 2 za Kenya. Ala, wanawaweka kwenye chupa biashara. Unaona yule mbona nikienda kwa Darling nikaenda wapi, mbona vienda vyao vinafanya Januari to Januari. Au unakuta yule ana biashara yake, mbona anaingiza. Unaweka biashara yako kwenye chupa na utaenda ukatafuta kabati, unaweka kwenye kabati, biashara inajifanya yenyewe. Haya, muwe na wakati mwema. Bye bye.